Mlango wa 8 kuanzia mstari wa 33. Niongozwe na Roho Mtakatifu anisaidie na watu wa Mungu wakaweze kupona. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kama tuko pamoja. Maana Yesu alikuwa anatabiri juu ya kifo chake na wengi hawakumwelewa. Wengi hawakuelewa kile ambacho Yesu anatamka. Lakini nataka ninene na mtu siku ya leo. Unaposikia sauti ya Mungu itumie. Fuata sauti ya Mungu kaweze kupona. Amen. Akageuka akawatazama wanafunzi wake, akamkemea Petro akasema, nenda nyuma yangu Shetani, maana huyawezi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Mtu aseme amen. Amen. Huyu ni Yesu aliweza kumkemea Petro. Na kabla hajamkemea Petro aliweza kugeuka akawatazama wanafunzi. Wanafunzi ni mimi na wewe. Na wakati Yesu aliweza kugeuka akawatazama wanafunzi, alipoangalia wanafunzi, Yesu aliweza kumkemea Petro. Maana Petro alikuwa miongoni mwa wanafunzi wale ambao walikuwa miongoni mwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akamkemea Petro akamwambia, enenda nyuma yangu wewe shetani, maana huyawezi ya Mungu bali unayaweza ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ibada ya leo nataka tumkemee huyu shetani ambaye anaweza kuja kwa mfano ya Mungu.
Amen.
Ambaye anaweza kuja kwa mfano ya Yesu.
Yes.
Na kayaleta yasiyompendeza Mungu. Na tumruhusu Roho Mtakatifu ashuke na tukubali sauti ya Mungu.
Amen.
Maana Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma yangu. Ewe shetani, rudi nyuma yangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu.
Amen.
Na siku ya leo wacha na tumkemee huyu shetani ambaye anafuatilia maisha yako, ambaye anafanya hauwezi ukasonga, ambaye anafanya huwezi ukaendelea. Wacha na tumkemee siku ya leo, maana hayawezi ya Mungu, bali anayaweza ya ulimwenguni.
Amen. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lazima shetani akemelewe kwa maombi. Amen.
Amen.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso ni safi kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Yesu aligeuka akawatazama wanafunzi waliopokea Roho Mtakatifu na wakatakazwa kwa njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anayekuzuilia wewe, shetani anapitia kwa mwanadamu, anakuja analeta sauti isiyotoka na kwa Mungu. Wacha na leo ibilisi akemelewa, rudi nyuma ya na Mungu aweze kufungua maisha yako.
Katika jina la Yesu.
Ibilisi anayesimama maishani mwako, wacha na leo tumkemee, arudi nyuma ya maisha yako na wewe uweze kusonga. Pigia Yesu makofi, shangilia, maana Yesu anaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema, nenda nyuma yangu shetani, maana huyawezi yaliyo ya Mungu.
Yes.
Shetani anayekuzuilia zuilia, anayekwamisha mambo yako, tunataka kumwambia siku ya leo,
Kwa jina la Kwa jina la Yesu.
Yes.
rudi nyuma ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu waweze kusonga, watu wa Mungu waweze kupata ndoa, watu waweze kupata watoto, watu waweze kupata promotion, watu waweze kuenda ng'ambo, watu waweze kubarikiwa. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.
Amen.
Shetani anakemelewa kwa neno la Mungu.
Yo.
Lazima arudi nyuma.
Yes.
Shetani anarudi nyuma. Watu wa Mungu tunaenda mbele.
Amen.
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 Usiwe manamba wa matatu unaosema twende unabaki nyuma.
Kisha nabaki nyuma.
Usiwe manamba wa matatu unaosema twende unabaki nyuma.
Anayesema twende kisha narudi nyuma.
Shetani tunapomkemea anarudi nyuma. Usije ukawa manamba wa matatu. Usije ukawa wa mtu wa kuangusha watumishi wa Mungu. Usije ukawa wa kufitini watu watoke kanisani.
Yes.
Usije ukawa watu wa kuvunja wengine mioyo.
Yo.
Usije ukawa nabii wa uongo. Usije ukawa kutolea watu uongo wa kutisha. Usije ukatolea watu huduma wa kutisha. Usije ukatolea watu unabii wa kutisha. Huyo ni manamba wa matatu. Lazima shetani arudi nyuma. Lazima watu wa Mungu wachukue hatua ya kuenda mbele. Amen.
Amen.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Yo. Yes.
Yesu na akawaita wanafunzi na akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata lazima na ajikane nafsi yake mwenyewe.
Yes. Mwenyewe. Mwenyewe.
Ha. Rabazikiterebozaya. Lazima tujikane nafsi yetu, tukubali kumfuata Mungu. Tunapokubali kujikana nafsi zetu, mambo yote yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kubali kujikana nafsi yako. Kubali kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, hakuna kitu kitakutisha tisha. Ukikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, hautakuwa mwepesi wa hasira. Ukikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, hautakuwa mtu wa roho ndogo ndogo. Amen. Hizi vitu ndogo ndogo sizifanye ukose kumwimbia Bwana. Hizi vitu ndogo ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo ndogo, hizi vitu ndogo ndogo sizifanye nikose kukuimbia Bwana. Vitu ndogo ndogo zisikuzuilie wewe ukose kumtukuza Bwana.
Amen.
Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Uwepo wa Mungu kashuke. Rehema zako Bwana zikatamalaki kwa ajili ya maisha ya huyu ndugu.
Ndio Bwana. Yes, Lord.
Wanaopikana vita kwa ajili ya kazi, anza kupikana.
Ndio Bwana.
Wanaopikana vita kwa ajili ya ndoa, pikana.
Pigana Yesu.
Wanaopikana vita kwa ajili ya nyumba yake, pikana.
Ndio Bwana.
Wanaomko makate reke bazaka rabakonte rebozika rebakanda rabozaya. Nataka kupasua huo mshale, ninarudisha mara ya kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Mahali inatoka hiyo mshale nataka kuirudisha.
Kwa jina la Yesu.
Mahali inatoka hiyo mishale nataka kuirudisha. Naachilia moto wa Yesu nikichoma choma katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Ndugu Jared, wewe ni mtumishi wa Mungu. Shetani asitumike kwa ajili ya maisha yako. Shetani arudi nyuma, usonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu aliwaita mkutano pamoja na wanafunzi, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane. Kubali kujikana nafsi yako. Kubali kumfuata Yesu. Haleluya. Wangapi wanakubali kumfuata Yesu? Wakati wa shida, wakati wa raha, wewe unasema mimi na Yesu wangu simuachi ng'o. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Imbia Yesu, imbia Yesu. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Oh, mimi na kazi yangu nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Oh, mimi na ndoa yangu nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Oh, waseme wanisimange nitamtumikia Bwana.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Waniite majina nitamtumikia.
Anasema katika kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Ukitaka kumfuata Yesu lazima ujitwike msalaba wako na umfuate Yesu. Ukitaka mambo yako yakuwe sawa, ukitaka mipango yako ikuwe sawa, ukitaka njia zako zikuwe sawa, lazima ukubali kufuata msalaba wa Yesu na ujikane wewe mwenyewe na kujitwika msalaba wako na kukubali kumfuata Yesu. Amen. Ndiposa tunasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amen. Mzee anajaribu kurudi nyuma, unamvuta, unamwambia wewe ni kwa Yesu. Unamwambia ni kwa Yesu. Hata ukimpata hajaokoka, jaribu mpaka umbadilishe, mwambie hapa ni kwa Yesu. Amen.
Amen.
Tukubali kumfuata Yesu. Tukubali kubadilisha njia zetu, tumfuate Yesu. Maana nasema ya kwamba ukikubali kunifuata lazima ujikane nafsi yako.
Amen.
Na ukikubali kujikana nafsi yako, mambo yote yatakuwa sawa. Hata ukipitia kipindi kigumu, Yesu ana uwezo wa kubadilisha.
Amen.
Hata hali yako iweje, watu wa Mungu, Yesu ana uwezo wa kubadilisha.
Yes.
Nataka kuombea watu ambao wanataka ndoa. Inua mkono katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, unasema katika neno lako kwamba Bwana ulimkemea shetani ukamwambia Petro, rudi nyuma yangu maana wewe ni shetani.
Ndio Bwana.
Na pepo ambayo inasuilia watu wanakosa kupata ndoa katika nyumba hii Bwana, naomba ukaanze kubadilisha mzigo ambayo wamebebeshwa irudi nyuma, wakaweze kufunguliwa, wakaweze kupata ndoa katika
Yes, Lord. Badilisha. Jina la Yesu. Ndio Bwana. Jina la
Jina la Yesu.
jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Bwana, wacha baraka zikawafuate, baraka zikaenende na wao watakaporudi.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Asante. Mungu anaenda kutenda.
Asante Yesu. Amen.
Kuna mtu atapata mwanaume askari atafikiria ni mbaya. Kuna watu wameokoka, kuna wengine wameokoka, sio wote wabaya, kuna wengine wameokoka.
Amen.
Pigia Yesu, maana watu wanaenda kubarikiwa.
Amen.
Pigia Yesu makofi, Yesu makofi.
Amen.
Amen. Jikane nafsi yako, mrudie Mungu. Wacha njia zae mbaya, mrudie Mungu. Waachilia ile uzito iliyo ndani ya moyo wako, waachilia. Siri ni kumkubali kumfuata Yesu. Siri ni kuachilia. Unaweza kuwa umepepa watu ndani ya moyo wako ukakosa kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imba wimbo mwambie Bwana, nimewachilia wote niliowapepa moyoni mwangu. Waachilie na ufunguliwe na upate kupona.
Katika jina la Yesu.
Amen. Hata kwa mzazi wako msamehe. Hata kwa dada yako msamehe.
Amen.
Hata kwa ndugu yako msamehe. Waachilie wote. Ambia Bwana, nimewasamea wote, nimewaachilia wote. Ukutana baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atende mambo makubwa katika nyumba ya mfinyanzi.
Amen. Amen.
Mungu atende ishara kubwa katika madhabahu haya.
Amen.
Mungu achilie ushindi, watu wakaweze kupona.
Amen.
Ndugu David, mama kanisa, inua mkono. Nataka kuwahamisha mahali ambapo mnakaa kiroho. Nataka kuwahamisha mahali mliko. Inua mikono. Nataka kutuma tu nguvu za Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu.
Ile nyumba ambayo mnakaa, wakati wa Mungu imefika. Mungu tuma Roho Mtakatifu akuleta pesa.
Kwa jina la Yesu.
Pesa itakayowahamisha kwa ile nyumba.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo mzigo ambayo wamebebeshwa, ile madhabahu ambayo wamekalia ndani ya ile nyumba.
Ondoa yote.
Baba, ni watumishi wako.
Kwa jina la Yesu.
Nataka kuanza kuharibu.
Kwa jina la Yesu.
Nataka kuanza kuharibu hiyo mzigo ambayo imesimama mbele yao,
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
hiyo madhabahu ambayo imeinuliwa mbele yao. Wamepanga mipango, shetani anapangua. Siku ya leo nataka kuachilia moto, achilia damu ya Yesu katika
Jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.